Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Hashimu, poleni kwa matokeo ya jana, lakini mashabiki wa Azam FC wanatamani kufahamu maendeleo ya kikosi baada ya kupoteza jana.
Tumefanya recovery baada ya mchezo na kwa sababu walipata injury ndogo ndogo, na miongoni mwa recovery ambazo tumefanya zilikuwa ni ice, lakini kuliko baki ni kwamba ndio maana tumerejea kufanya kazi haraka na mara moja, yani effective immediately, ili tuone tunaweza kurudi vipi kwenye rhythm kabla ya mchezo wenyewe. Kwa hiyo tunasubiri kujua kwanza kwamba tutacheza na nani kwenye mchezo unaofuata, lakini pia kama haitoshi, tunawaahidi mashabiki wetu na mashabiki wa soka kuna expectation kubwa kwetu. Zilizotokea ni errors tu za kibinadamu, na wakati mwingine mpira wa miguu ni lazima uwe vile, so tutasahihisha makosa yetu kwenye mchezo ambao unafuata.
Mimi nimeshuhudia baadhi ya wachezaji wakifanya mazoezi yao binafsi, ukiachana na Yannick Bangala ambaye hakuwepo pre-season, yeye alipewa session yake tulishaambiwa. Lakini vipi kuhusiana na Edward Charles Manyama, lakini pia na Al Ahmad ambaye yeye ni kama mazoezi mara mbili matatu nimehudhuria, nimeona akifanya mazoezi yake peke yake. Na vipi kuhusiana na Manyama ambaye jana alicheza lakini leo yuko na Yannick Bangala?
Well, kwa Ali alipata changamoto kidogo ya mguu wake wa kushoto siku ya kwanza kufanya mazoezi kwenye uwanja hapa, na ndio maana ilimlazimu mwalimu ampe session yake binafsi. Amesha recover, lakini yuko kwenye kuhakikishiwa kwamba yuko sawa. Bangala pia hivyo hivyo alipata injury kidogo Dar es Salaam, na ni mchezaji pekee ambaye hajawa na pre-season na sisi wala hajawa na muda wa kuwa na timu kwa muda mrefu. Kwa hiyo yuko kwenye session za kumtengenezea utimamu kama ambavyo alikuwa akifanya wenzie, ili aweze kuendana na kasi ya timu vile ilivyo. Lakini pia jana kwenye mchezo Edward Charles Manyama alipata na yeye injury kidogo, alitonesha mkono wake, lakini pia kuna namna alitua akawa ameitwist ankle. Kwa hiyo amefanya mazoezi mepesi ili kuona kwamba naye anaweza kurudi vipi uwanjani. So far ni hao wachezaji watatu ambao wamekuwa na hizo private sessions, lakini waliobakia wote wako sawa, wanao tayari wa kwenda kwenye mchezo. Again, kupoteza mechi dhidi ya Yanga kusiwafanye watu wao disappointed na sisi, kwa sababu kwanza ni mechi kubwa, ni mechi ambayo tunaingia uwanjani kila mtu ana asilimia 50 ya kushinda, lakini mwisho wa siku nyakati inaamua tofauti. Kwa hiyo tuna kikosi ambacho ni kipana mara mbili hata mara tatu tukijumuisha pamoja na wachezaji wetu vijana, inawezekana kuwa na timu nzuri ambayo itawapa watu mechi nzuri kwenye kutafuta mshindi wa tatu.
Morali ya wachezaji ikoje kwenye kupambania hiyo nafasi ya tatu? Maana yoyote kati ya Simba au Singida Big Stars naweza kukutana naye.
Sisi kwanza yoyote aje, lakini pia wachezaji wetu morali iko juu, kwa sababu wanasema mtu anayekuja kufanya tena kitu kutoka kwenye kuanguka ni bora zaidi kuliko yule ambaye hajafanya kabisa au yule mwenye confidence ya mazoea ya kufanya. Hawa ni watu wawili tofauti. Kwetu sisi hatujakuwa disappointed hivyo, ijapokuwa ni kweli tumeumia, lakini hatujawa disappointed na timu yetu. Tunajua kwamba tuna timu nzuri and we are ready.
Asante.
Thank you.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi, upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.